Kwa kifupi nianze tu kwa kusema kwa majina naitwa Joseph Mwasote, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya. Lakini mimi nianze kwa kusema tu, tuzungumze tu kwamba ni miaka 7, kwa sababu tukiwa tunajaribu kukwepesha ukweli haitatusaidia kwenye taifa letu. Ni miaka 7 kwa sababu nchi hii, nitakuwa sijakosea sana nikisema tulikuwa na baba na tulikuwa na mama. Kwa lugha nyepesi sana unaweza ukasema tulikuwa na baba na mama waongo. Baadaye nitazungumza kwa nini nasema waongo, kwa sababu tunapozungumza swala la baba sasa ni marehemu, na choweza kusema ni kwamba, naomba nianze kwa kusema kusamehe ndiyo principle muhimu na ni muhimili mkuu wa unyenyekevu. Hatuna sababu ya kuendelea kumhukumu ikiwa Mungu aliamua kumuondoa ili tusonge mbele. Natambua sana majukumu aliyoyafanya Magufuli. Tunatambua sana baada ya Magufuli ambaye ndio kama baba ndani na wakiwa na mama makamu wake. Natambua sana nafasi aliyoacha ili amalizie, lakini naendelea kwamba tunamshukuru Mungu kwa maisha ya JPM ya kutufunza na kutuonyesha rangi halisi ya baadhi ya watu tuliokuwa nao serikalini, kwenye vyama vya siasa, wanachama wetu wa hali mbalimbali. Ndio maana leo tunafikia hatua ya kuweza kutofautisha kati ya marehemu na rais aliyopo. Ni kwa sababu utawala wake umetupeleka kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema ni historia ya miaka 7 sasa ya uhai wa Magufuli, miaka 6 ambayo yeye ameondoka, amehakikisha amefanya aliyoyafanya, na leo tunazungumza miaka 2 ambayo amemalizia mama yetu Samia. Kwa hiyo Magufuli ametufungulia mengi tuliokuwa hatuyajui, sasa tumeyajua. Na ndio maana leo ndani ya chama hicho hicho wanataka tuanze kuzungumuza huyu baada ya mwenzie kuondoka, huyu amefanya nini? Kwa kanda nzima ya Nyanda za Juu Kusini wamekuja wamefanyia mkoani pangu hapa Mbeya kama mwenyekiti wa mkoa. Nimefuatilia mazungumzo yao, ni maadhimisho yao na sherehe yao ambayo ukiwauliza yawezekana kwenye makusanyo yote ya mabango Tanzania nzima, nilikuwa naona takwimu moja anasema bilioni 500 inakusanywa, imetumika kwa ajili ya kusherekea utumishi wa miaka 2 ya rais. Sasa ni mambo gani ambayo miaka 2 ya Samia tumeshuhudia sasa? Kuna mambo mengi ambayo nitawakumbusha Watanzania na wanambeya kwa ujumla kwamba ninaposema baba muongo, mama muongo, naimaanisha nini? Kwa mfano, wakati rais huyu ni makamu, huyu mama Magufuli alikuwa anasimama kila mwezi anatoa takwimu ya makusanyo ya fedha kwamba nchi hii inakusanya hela nyingi sana. Leo Rais Samia hasemi. Baba alikuwa anazungumzia masuala ya mandege, ananunua ndege na anatangaza faida ya ndege. Leo mama amebaki hasemi vizuri Kwa nini hasemi masuala mradi wa ndege na amenyamaza kimya? Nazungumza hivi, tuliambiwa nchi hii iko kwenye uchumi wa wakati. Leo mama amekaa kimya. Kama nchi imeporomoka hasemi. Kama nchi uchumi wake ukoje hasemi. Lakini baba alikuwa anazungumza mabarabara, najenga mabarabara. Ukienda Mbeya vijijini, jimbo zima hakuna kalami. Zaidi ya barabara kuu inaenda Zambia, zaidi ya barabara kuu inaenda Malawi, na imeunganisha kwa ajili ya hizo boda. Bila hivyo tusingeonja barabara yote. Mama hazungumzi chochote. Lakini kuna miradi mingi ambayo wakati wa Magufuli tulikuwa tunazungumza Chato kwamba inatengenezwa, kuna mabenki CRDB, kuna traffic light iko pale, kuna stendi kubwa, kuna hifadhi ya wanyama. Lakini wanakuambia saa hizi CCM, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa nchi hii amekaa kimya, hatuambii fedha iliyokuwa inaelekezwa pale kwenda miradi. Kwa nini yeye hasemi? Kwa unapozungumza kwamba mama amebaki na baba ameondoka, kuna kila sababu ya kusema wazazi hawa, mama anasema baba yenu analetea mchele na kuku mtakula leo. Inafika saa 2 anasema laleni, baba yenu amesahau, amechelewa kuja, mtakula kesho. Haya ndiyo maisha ya CCM. Haya ndiyo maisha ya baba ya mama aliyoko sasa, anayetaka kutuaminisha kwamba yeye amefanya vizuri kwa miaka miwili. Lakini tunachoweza kusema, mama ameweka paka mabango makubwa kabisa barabarani asizungumzia maridhiano, kuweka nchi sawa. Labda tu nianze kwa kusema, nitazungumza hili kwa sababu walio wengi wanadhani maridhiano yanayoendelea ni maridhiano ambayo ni kweli tumefikia ule undani wa kile ambacho kilitengenezwa wakati wako na yeye Magufuli ambaye namuita baba leo. Baba marehemu alitunga sheria. Alipoingia madarakani wakiwa na mama, walitunga sheria za kuumiza taifa hili. Walitunga sheria za kuhakikisha wanaweka kinga yao. Wanakinga. Magufuli akapitisha sheria, akasema akimaliza majukumu yake asishtakiwe yeye, makamu wake, waziri mkuu, spika wa bunge, naibu spika, hawa wote walitengeneza sheria hii wakiwa pamoja. Je, mama huyu kwa miaka miwili ameondoa sheria hiyo? Mama anasema yuko kuliunganisha taifa. Anatembea kifua mbele, anakutana na mwenyekiti wa taifa, anaingia kwenye vikao vya Chadema. Ni kitu gani kinamfanya mama asiondoe sheria mbovu ya vyombo vya habari? Ni kitu gani kinamfanya mama asiondoe sheria mbovu ya uhujumu uchumi? Mama tunajaribu kumwambia uache kufanya siasa, siasa za kwenda majukwani na kuweka mapicha watu washerekee. Nenda kwenye uhalisia. Unazungumza kwamba umeibua mchakato wa katiba mpya. Kwa nini husemi kwa miaka yako miwili hii utoke hadharani useme ni lini tunaanza? Wanasherekea, wanafurahi, ameupiga mwingi, ana miradi. Lakini mama, tunavyozungumza saa hizi, kodi zilizoko barabara, kodi zilizoko kwa wafanyabiashara Utamsikiliza akiongea sana kwamba mimi nahitaji wawekezaji waje, lakini makodi aliyoweka kwenye biashara za watu, mama hajawahi kuwa na huruma. Vitu vinapanda bei, hana habari, hatetei wananchi. Na hili ndio ambalo naweza kusema kwamba ni kweli anafanya jitihada ya kutuahidi kwamba ataleta tume huru, ataleta katiba mpya kabla ya uchaguzi, na sisi tunamwambia fanya haraka. Jana wakati wanasherehekea nimemtumia message mwana CCM mmoja nikamwambia, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa nikamwambia, mwambie mama atoke hadharani kufikia leo kwamba anaposherehekea siku ya miaka miwili aseme na siku ya kufanya mchakato na kuanza katiba mpya. Kwa hiyo mimi nitakuwa mbali kidogo kusema miaka miwili ya Rais Samia baada ya baba kufa kuna mabadiliko ambayo yanaweza kaitoa taifa hili. Tunajadili vitu vidogo sana. Tunajadili vitu ambavyo mama anajaribu kusema baba yenu alikosea hapa, alikosea, na kweli alikosea. Hakuna mabadiliko. Ni kwamba katiba ilikuwa inataka tufanye mkutano hadhara, katiba hairuhusu kuteka watu, katiba hairuhusu kuwapa watu kesi za ovyo, hairuhusu kuingilia mihimili mingine. Ni mambo tu ambayo ameyafanya madogo, lakini ya msingi yanayohusu taifa. Hii ndio vita pekee ambayo nataka nimwambie leo, Rais Samia lazima aondoke madarakani 25 na chama chake, kwa sababu vita hii kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi na rais aliyoko madarakani. Propaganda zinazozungumzwa kuhusu madiwani, kuzungumza ubunge, ni kutuondoa kwenye mabadiliko ya nchi hii. Tunataka tuzungumze habari inayohusu rais kupanda mafuta bila kulieleza taifa sababu za msingi. Vikao wanavyoendelea kukaa na Chadema ni vikao vya kuhitaji serikali yake yeye na chama chake wafuate utaratibu wa katiba tulionayo. Lakini jambo la msingi, wala nao kaa nao hawanunui unga kwenye ndonya. Sisi ugomvi wetu na vita yetu na Chama cha Mapinduzi ni habari ya mamachinga kuteseka, ni habari ya mama zetu kuwaondoa masokoni na kuwafukuza, habari ya kupanda vitu. Afu rais tuliyompa nchi hii anakaa kimya, anaongeza tozo, wanashirikiana na waziri wake wa fedha kwamba asiyetaka aende nje ya nchi. 2025 Rais Samia anapaswa tupishe. Haya ndio maneno yangu kwa miaka hiyo miwili aliyokaa Samia. Na ujumbe huu, kama kuna mtu anataka adanganye umma kwamba kitendo cha sisi tunapoendelea kufanya mazungumzo naye kuna mambo wananchi huku wanalia, ukiacha utekaji, ukiacha kupewa kesi Chadema, ukiacha wafanyabiashara kunyang'anywa fedha zao, lakini kuna mambo ya msingi huku ya chini ambayo yanatusumbua. Barabara zetu hazipitiki. Ukija leo Mbeya hapa tukikwambia miradi yetu yote ambayo ilikuwa iko peupe, tulikuwa na bandari kavu Inyara hapa, hakuna maendeleo yanayoendelea. Tulikuwa na uwanja wa ndege ambao ulikuwa umewekwa special, ulitengenezwa ule kwa ajili ya kanda nyanda za juu kusini, na lengo letu, lengo la Mwandosi ilikuwa ni kuhakikisha uwanja ule unakamilika mapema, tuweze kuuza mazao yetu nje, tuuze ndizi, tuuze matakapela, tuuze pareto, tuuze viazi. Leo wametupa kaiwanja ambako katikati wanapita binadamu kwa muda na ng'ombe, alafu baadaye ndio anakuja kushusha ndege. Hatuwezi tukaendelea na nchi ya namna hii kwa chama ambacho tunaona kabisa kinatupeleka mahali ambako siko. Kwa mimi ujumbe wangu kwa miaka miwili, vita yetu na Chama cha Mapinduzi na Rais Samia sio vita ya yeye na Chadema au na Mbowe. Hii ni vita ya wananchi Ambao wanaishi kwenye maisha magumu. Kwa hiyo kwa kifupi tu, rai yangu, tunamtaka anavyoanza miaka yake iliyobaki hii miwili, ahakikishe ameondoa sheria kandamizi, apeleke mswada bungeni wa kuondoa sheria ya vyombo vya habari, aondoe sheria ya uhujumu uchumi, aondoe sheria zote ambazo zimetengenezwa za sheria ndogo ndogo za wafanyabiashara, kwa sababu kwenye sheria hii ya wafanyabiashara kuna vifungu anavizungumza barabarani. Juzi nimesikia anasema miezi 6 ukifungua duka lako usibuguziwe, lakini unazungumza kwenye jukwaa, lakini kwenye uhalisia mswada huo kwenda kuondoa hicho kifungu hujapeleka kule bungeni. Tunataka haya mambo anayozungumza yaende na vitendo. Kwa hiyo bila hivyo mimi nitaendelea kumpinga kabisa, na bado naendelea kumpinga. Lakini hata kifanya jambo lolote kama rais leo ana huruma, akija mwingine kama Magufuli tutaponea wapi? Tunataka nchi iondoke mikononi mwa CCM, turekebishe mfumo wa nchi hii ili watu waishi kwenye taifa lao kama nchi yao ambayo wamezaliwa.